Mzuri wa programu hii na kwa kukubali pendekezo letu la programu ya Female Future kuwanufaisha pia waheshimiwa wabunge wanawake na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wanawake au wabunge wanawake kutoka pande zote mbili za Muungano. Tunashukuru pia ESAMI kwa kuandaa mafunzo haya kwa weledi mkubwa. Jana nilikuwa napitia listi ya mashirika ambayo yana hadhi maalumu, nikaona ESAMI. Nikauliza, hivi ESAMI bado ipo? Nikaambiwa ipo na ipo stronger. Kwa hiyo hongereni ESAMI na naomba muwe stronger zaidi. Na nikawaambia watu wangu miaka ya 80 mimi ni beneficiary wa program ya ESAMI. Sasa najua watoto wangu hapo mtashangaa, hey, miaka 80 mama yuko ESAMI? Ndio. Na Profesa Kirege ilikuwa katika instructors ambao walikuwa wanatufundisha. Kwa hiyo namshukuru sana. Amefundisha mama, sasa anafundisha watoto wa mama. Asante sana Profesa. Ndugu zangu, tunasema ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Kwa hiyo kwa wahitimu wetu wa leo na waliotangulia, nendeni mkawe chachu ya maendeleo katika jamii. Elimu mnayopata na stadi za uongozi mnazopewa zikainufaishe jamii, familia na taifa kwa ujumla. Haitegemewi kuwa usomi au nafasi ya kiuongozi unayoipata mwanamke iwe sababu ya kuvuruga familia au kuharibu watoto wake. Kwa hiyo ninyi mliobahatika kupata fursa ya elimu au kuwa viongozi kwenye maeneo mbalimbali, mna dhima kubwa ya kuhakikisha jamii inaendelea kuwa na imani na amani, imani na amani katika maeneo tunayoishi, lakini pia imani katika elimu kwa mtoto wa kike. Elimu au nafasi ya uongozi zisitufanye tukasahau wajibu wetu wa kijamii wa malezi na makuzi ya watoto wetu. Mkisahau jukumu hilo, tutakuwa na athari kubwa tatu. Kwanza, mtaishi maisha ya upweke na simanzi uzeeni. Kwani watoto wenu ama watakuwa wamejiingiza kwenye mienendo isiyofaa au hawatakuwa na muda na nyie kama ambavyo nyinyi hamkuwa na muda nao. Pili, watoto hawatakuwa tegemezi, watakuwa tegemezi na kuwa mzigo kwa taifa, jambo litakalowatia nyinyi unyonge au aibu kwa wenzenu. Na tatu, itarudisha nyuma jitihada za serikali za kuelimisha mtoto wa kike kwa kuwapa hoja hafidhina na waumini wa mfumo dume. Na hapa Bakari amesema kuna wakati kunja spichi yako tuambie yale ya moyoni. Hapa nataka kusema ya moyoni. Kwenye wahafidhina wa mfumo dume, mmesema hapa na Bakari alisema kwamba wakati ule hata yule rafiki yetu nani anaitwa aliyekuja kutuchekesha hapa alisema wakati ule hakukuwa na imani kabisa, hakukuwa na imani au kuamini kwamba yule mwanamke anaweza kufika hapa, hakukuwa. Kuna waliothubutu kusema tuna rais wa kuambiwa fanya, tuna atafanya. Kuna waliothubutu kusema hatuna rais, tuna house girl. Kuna waliothubutu kusema maamuzi ya kitchen party yale ambayo nilikuwa ninafanya. So you could see imani ya wenzetu anaposimama mwanamke. Lakini leo nadhani wote wamebadilika. Kwa hiyo unapotaka kuondoa na kujenga imani kwa wenye mtazamo mwingine, fanya yale yanayotarajiwa ili yalete imani na yalete kuaminiwa. Tumefanya yaliyotarajiwa, lakini nadhani kwa kiasi kikubwa imani ile sasa imeondoka. Yule house girl hayuko tena, maamuzi ya kitchen party hayapo tena, yanakuwa maamuzi ya maana sasa, na mengine ya aina hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme Nanyi wanawake wasomi na viongozi wenzangu, tambueni kuwa jitihada za kuendelea kuelimisha jamii yetu kufahamu kwamba usawa wa kijinsia sio mapambano ya wanawake kutaka kuwa juu ya wanaume, hapana, bali ni hitajio la ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isemayo binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Kinachotutofautisha mbele ni makuzi, malezi na makuzi. Exposure. Umekuwa exposed kwenye jamii gani? Umelelewa vipi? Je, umepata elimu? Una elimu hii tunayosoma? Una elimu ya dini? Unajua nini hao kuishi na wenzio ndani ya ulimwengu? Hayo ndio yanayotutofautisha. Lakini tunapozaliwa, we are born all equal. Na nimesema wakati mwingine, hakuna shape ya kichwa unayokuja nayo mwanadamu wakati unazaliwa. Watu wanajaji pale pale, kwa kichwa hichi huyu ana akili sana, au kwa kichwa hichi alichokuja nacho huyu hamna kitu. Hakuna hiyo shape. Naweza kumkuta mtu ana kichwa kama korosho, lakini akili zinafoka hivi. Kwa hiyo hakuna, tunapozaliwa tunazaliwa sawa, ni fursa na miongozo yetu ya kijamii lakini ya kidini inavyotuongoza. Hivyo wakati tunaendelea kuelimisha jamii kuhusu usawa wa kijinsia, endeleeni kufanya kazi zenu kwa weledi, bidii na uadilifu. Mmesema hapa watoto wangu, kubwa ni kujitambua, who am I? Na nini nataka? Focus yangu ni nini? Nataka kuelekea wapi? Ukijua hilo na ukisimama kwenye mstari wako, ukisaidiwa na haya mafunzo tunayoyapata hapa na pale, utakwenda tu vizuri na utafanya kazi nzuri. Aidha, kumbukeni kuwa nafasi mnazokasimiwa ni fursa ya kuwatengenezea njia wenzenu wa siku za usoni. Hivyo mkiharibu, mnaoharibia wenzenu, na pia mafanikio yenu yanawafungulia milango wengine. Amesema profesa kwa utafiti ambao amefanya Profesa Kirenge kwamba taasisi ambazo, na nilisoma huko nyuma research moja inasema taasisi ambazo kwenye boardroom kuna wanawake zaidi ya watatu zinafanya vizuri sana, zinakuwa profitable. Lakini zenye mmoja wawili au hazina kabisa zinakuwa zinakwenda lakini kwa mashaka mashaka. Kwa hiyo kuwatayarisha ninyi muende kule, muingie kwenye boardroom, mshike nafasi za uongozi, ni kufanya taasisi zetu za umma na zile za sekta binafsi zifanye vizuri, zizalishe vizuri, zifanye faida, zilipe kodi na nchi yetu iweze kunyanyuka kwa maendeleo. Kwa hiyo tunawategemea sana. Lakini jengine pia wamesema taasisi hizo zenye kuongozwa na wanawake zinakuwa more productive, more profitable na more respectful, taasisi zinazoongozwa na wanawake. Sasa ndugu zangu, chukueni Tanzania kama taasisi inaongozwa na mwanamke. Kwa ujumla, kwa upande wa kiuchumi, taasisi yetu inafanya vizuri sana, na wote wanaotutathmini wanatutathmini kwamba Tanzania inakuwa kiuchumi, inafanya vizuri, kwa hiyo tuko vizuri. Kijamii pia 4R zimetuongoza vizuri. Kijamii pia tuko vizuri. Na naposema kijamii nachanganya na kisiasa pia tuko vizuri sana. Kwa hiyo lakini kidiplomasia Tanzania tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana. Lakini tutambue kwamba fakta hapa si tu kuongozwa na mwanamke. Unajua unapojenga lazima kuwe na foundation, si ndio? Kwa hiyo mwanamke huyo alikuta foundation imewekwa nzuri na imara. Tulichofanya mimi na wenzangu ni kujenga juu ya hiyo foundation. Kubwa nililolifanya ni kuunganisha na kuwaweka wenzangu kwenye nafasi mbalimbali ambao tumesaidiana kike kwa kiume kuifikisha Tanzania hapa. Lakini kama mnavyojua, kwenye mambo kama haya, yakiwa mazuri anayeonekana ni yule wa topu kule juu, lakini yakiwa mabaya pia anayelaumiwa ni nani? Hata kama wanaofanya makosa ni wa chini, wajua wameshindwa kuwaorganize na kuwa coordinate na kufanya mambo yawe mazuri, lawama zinakwenda kwake. Kwa hiyo niungane na wale wote waliosema kwamba taasisi zinazoongozwa na wanawake kwa sababu ya maarifa, modesty, kujishusha, kuwa focused, uvumilivu, huwa zinakwenda vizuri sana. Huwa zinakwenda vizuri sana. Sasa nitumie jukwaa hili pia kuwapongeza wanawake wote wanaoongoza mashirika na taasisi mbalimbali kwa ufanisi mkubwa hapa nchini. Niruhusuni nitoe mfano mmoja tu wa mdogo wangu Ruth Zaipuna, mtendaji mkuu wa benki ya NMB, ambaye chini ya uongozi wake benki hiyo imekuwa ya kwanza kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kukidhi vigezo vya kuorodheshwa hati fungani katika soko la hisa kule London, LSE. Na kwa hapa nchini benki ya NMB imeibuka mshindi wa jumla kwenye tuzo za TRA ambazo nimezitoa kwenye holi hili hapa hapa kwa mwaka 23 na 24 katika kipengee cha mlipaji kodi wa hiari na mwenye kiasi kikubwa cha mchango wa kodi katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Hii ni namna ya kudhihirisha ushupavu wa uongozi wa wanawake kwenye mashirika na taasisi mbalimbali. Sasa mbali na Ruth, najua kuna wanawake wengi ambao wanaongoza mashirika kadhaa na yanakwenda vizuri. Huu ni mfano mmoja ambao nimeuchukua ambao umevuka mipaka ya Tanzania, unafanya kazi, una sifa pia beyond Tanzania. Sasa ndugu yetu Ruth ametupa changamoto viongozi wanawake kote nchini. Tuwe wabunifu kwenye kazi zetu na tuwe waaminifu katika kulipa kodi za nchi ili kuwezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali inayogusa maisha ya mwananchi ambao nusu yao ni wanawake. Nimewashukuru na kuwapongeza sana wahitimu wa kohoti ya 10, lakini nataka niwapongeze sasa kwa msaada walioutoa wa kugawa hizi CPAPs zenye thamani ya milioni 18. Kama nchi Tanzania, kama nchi tumefanya vizuri sana kwenye kuzuia vifo vya wanawake wakati wa kujifungua. Mpaka mwaka 2020, 19-20, vifo vya wanawake wakati wa kujifungua ilikuwa 556 kwa vizazi 100,000, nusu kwa nusu. Nusu kwa nusu. Nusu tunanusurika, nusu wanakwenda. Lakini mpaka mwaka huu tumeweza kupunguza vifo vile mpaka 104 kwa vizazi 100,000. Lakini bado tunatakiwa ifikapo 2030 tuwe na vifo 70 tu kwa vizazi 100,000, kazi ambayo tunakwenda kuifanya vizuri. Tumefanya vizuri kuzuia vifo vya watoto chini ya miaka 5. Tumefanya vizuri sana. Lakini bado hatujafanya vizuri sana kwenye watoto wanaozaliwa, wakati wa kuzaliwa wale watoto tunaowakosa, bado hatujafanya vizuri sana. Na moja katika mapungufu yaliyokuwepo ni ukosefu wa hizi CPAPs ambazo serikalini tumelijua, tumeshaziagiza nyingi sana, lakini nashukuru kwamba nanyi watoto wangu mmelijua hilo na mmekwenda kutoa msaada huu, na hapa mmenusuru maisha ya watoto wengi sana, sababu CPAPs zile mlizozitoa za kwenda kunusuru maisha ya watoto wengi sana, hasa kwenye jiji la Dar es Salaam ambako mkuu wa mkoa anajivuna sana kuwa na population kubwa. Kwa hiyo watoto wangu hawa wamekuongezea uhai ndani ya mkoa wako. Lakini jengine ambalo nataka kuwanasihi ni kwamba Mwende mkatengeneze njia kwa wanawake wengine. Mkatengeneze njia kwa wanawake wengine. Amesema mtendaji mkuu hapa kwamba theme yetu mwaka huu ni making other better. Kwa hiyo twende tukawatengeneze njia wengine wapite. Na katika kutengeneza njia si kwa wanawake tu, hata wanaume. Nendeni muwe bold, confident, mjiamini na mtengeneze njia ambao wa nyuma yenu wanawake na wanaume wanaweza kupita wakawa viongozi bora baadaye. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Huu ni mwaka kuikataa kwa vitendo ile kasumba na dhana, na hapa nazungumza sana na wabunge na wengine mliohitimu ambao mtapenda kuingia nafasi za siasa. Ni mwaka wa kuikataa ile dhana ya potofu kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Hapana. Adui wa mwanamke si mwanamke mwenziwe. Adui wa mwanamke ni mila potofu, labda na uduni wa uchumi wetu na mengine kama hayo. Na ni hizo mila potofu na uduni wa uchumi ndio unafanya wengine kuwa na roho za kikunjo hivi kutokuwapa njia wenzao. Kwa hiyo niombe sana kwamba hiyo dhana tuiondoshe. Ni vizuri wanufaika wa programu ya Female Future ikiwemo wabunge mkawa mstari wa mbele kutumia fursa hii kuongeza idadi ya wanawake wenye sifa na uwezo kwenye vyombo vya maamuzi. Fanyeni hivyo kwa nyinyi wenyewe kujitokeza kama wagombea majimboni au kwa kuhamasisha wanawake wenye sifa na uwezo na wito wa kiuongozi kujitokeza kuwania nafasi hizo na kuwaunga mkono kwa kuwapigia kura nyingi. Kwa hiyo nawapa shime wanawake, jitokezeni kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa mwaka huu, lakini pia hakikisheni najiandikisha na kurekebisha taarifa zenu kwenye daftari la wapiga kura, kwa sababu ukiweko pale ndio unaweza kupiga kura. Kuna mtindo hasa kwenye sekta ya umma, wanasema wakihimizwa kuandikishwa, wanasema wao ni AGIP. AGIP maana yake nini? Any government in power, wao wapo. Lakini wanasahau kwamba wao ndio wanaotekeleza manifesto ya chama kilichoweka serikali, na serikali inayowatuma wao kuwalipa marupurupu yao na mishahara yao ndiyo ambayo inakwenda kugombea tena irudi. Sasa wanaposema any government in power kwamba ni excuse ya kuto kupiga kura, hii sio sawa. Niwaombe wote kajiandikishe na tupige kura. Lakini kubwa zaidi, taasisi yetu Tanzania inaongozwa na nani? Mama, eh? Aya, hitimisho ndugu zangu. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, niseme tu miongoni mwa manufaa makubwa ya utafiti uliofanywa na ATE mwaka 2015 ilikuwa ni kutupa mwanga kuhusu ukubwa wa tatizo la uwakilishi mdogo wa wanawake kwenye vyombo vya maamuzi. Sasa imepita miaka 10 tangu utafiti huo ufanyike. Ni wazi mengi yamefanyika katika kipindi hicho na mengi yamebadilika. Ningeshauri muone uwezekano wa kufanya utafiti kama ule wa mwaka 2015 kila baada ya miaka 10, na huu ndio mwaka wetu wa 10, kuonesha hali halisi ilivyo sasa katika kipindi hichi, kubainisha changamoto za uwakilishi wa wanawake kwa wakati huo na kupendekeza time over au naona imerudi. I thought it's time over, nimeongea sana. Kule EU ukiongea sana wanakuzimia mic. Kwa nilijua ndio mtindo uliotumika hapa. Kwa nilikuwa nasema utafiti mpya utuoneshe hali halisi ilivyo sasa, kama tumepiga hatua kiasi gani Mashirika gani yamefanya vizuri zaidi kwa kuwa na wanawake, hivyo tupate kuona impact ya mafunzo haya. Sasa nahitimisha kwa kuipongeza ATE kwa kazi kubwa mnayoendelea kufanya, na tunawahakikishia ushirikiano kupitia utatu wetu. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke kuwa washiriki wa awamu ya 10 ya programu ya Female Future sasa mmehitimu rasmi. Hongereni sana. Huwa najiuliza kwa nini ATE wameamua kutoa hivyo vipaipu kama certificate. Sijui kuna maneno mengi ndani au vipi? Haya, asanteni sana. Aidha nitamke kuwa mkutano mkuu wa 7 wa uongozi wa mwaka 2025 sasa umefunguliwa rasmi. Najua mkitoka hapa kuna mkutano mkuu